Kama wewe, yaani usifikiri kwanza hiki kijiji kinakuogopa, wanafanya kukustiri tu, na katika watu wanaopambana wewe ufe, mimi wa kwanza. Kwanza wewe sio ndugu yangu, nashangaa tu najishobokesha kwangu, usinizoee. Koma tena, ukome mpaka ukome tena, mpuzi wa mguu mmoja wewe, kione kwanza kilivyokakamaa, mpuzi wewe.
Sasa unabweka bweka hivyo, unamfadisha nani? Alafu nisikilize. Yaani mimi sitaki kufanya chochote kile juu yako. Yaani usinilazimishe nikafanya kitu kibaya juu yako. Kwa sababu wewe ni familia yangu. Kwa hiyo sitaki kufanya kitu kibaya kwenye familia yangu. Hapa ni nyumbani ujue. Sitaki nikaribu nyumbani. Kwa hiyo chunga mdomo wako. Ndio kufanya kitu kibaya, unaelewa?
Unizingue? Wewe nizingue mimi? Nizingue tuone kama sitokuumiza, nizingue tuone. Tena ukome, nitakuja kuharibu hapa, atakuharibu sura. Sitaki kesi za ajabu ajabu, unasikia vizuri? Washobokea wao mademu unawazingua kwa babani, sio mimi.
Sikiliza. Usitaki kunilazimisha kufanya kitu kibaya, unajua. Yaani kijiji kizima iko unajua kwamba mimi ni nani yani. Ni kama kufanya la kwangu huwa nafanya, simwangalii mtu yoyote usoni. Sasa usinilazimishe nikaja kufanya kitu kibaya juu yako, bi mkubwa aje kuniona mimi mbaya. Ukaja kuleta kesi kwa mama, unaelewa?
Nifanye. Nifanye iko kitu, nifanye basi. Utanifanya nini? Subutu, sogea hapa kuonyeshe subutu.
Wewe pasua ndio kukuumiza wewe.
Mama!
Nitakuumiza. Nitakuumiza. Funga mdomo wako. Yaani funga, sitaki kesi kwa mama, umeelewa? Sitaki bi mkubwa aje kuletea kesi. Nitakubamiza mtoto. Maandazi ya buza wewe.
Wewe ni mpuzi tu na hakuna so anayekuogopa. Mpuzi mmoja, una heshima gani wewe? Una heshima gani? Tena usitake kunizaa kuona tisha tisha kunipiga kwa sababu nitakuja nikuumize mpuzi wewe. Na ule huko huko kwako, kwa sababu ukijichanganya siku moja hapa atakuja kutilia sumu. Mama yako aje kunililia mimi. Kwanza sitaki kesi za ajabu ajabu, mpuzi wewe.
Unasemaje? Kila kitu si tumeshakiongea? Na nikakuuliza, je, maneno yako yatakuwa sawa sawa na vitendo vyako? Na wewe ulifanya nini?
Hebu ngoja, Matilda, kwani wewe unataka nini?
Ina maana umeshajisaulisha tayari. Si kuhusiana na mashamba yako? Hati iko wapi?
Sasa ungesema kama shida ni mashamba sijui nini. Kwa muda wote unakaa unajizungusha, unashindwa kunisikiliza, unashindwa kunielewa. Ni kweli kabisa jamani Matilda, sikiliza. Kama hilo issue haina shida. Haina shida kabisa, mimi nitakaa nitalipia, litakuwa sawa. Nipe siku mbili tu, mimi nitaenda nitachukua mashamba, nitaweka hati, kila kitu kitakaa sawa. Sawa mama? Fresh.
Katika hizo siku mbili sitaongea na wewe kitu chochote mpaka utakapokamilisha.
Nani? Sijapata jawabu, unayempenda kupendi jamani, bado sijamuona bondia.
Sanura, kwa nini unanichukia?
Ni kweli nakuchukia sana, nakuchukia kuanzia wewe, familia yako na ukoo wenu wote mzima, kwa sababu nyinyi ndio mnasababisha kaka yenu anaendelea kufanya mambo ya ajabu hapa kijijini.
Ni kweli Sanura, kila mchuma janga hula na nduguze. Kiukweli hata mimi tabia za kakangu hazinifurahishi kabisa, na hakuna familia yangu yoyote inomsapoti, na mimi nimekuwa nikigombana naye kila siku. Sifurahishi na tabia zake, sipendezwi nazo kabisa. Kwa hiyo naomba unisamehe kwa hilo Sanura, nisamehe mimi.
Mimi siwezi kukusamehe. Yaani labda mtapata msamaha wangu mpaka nitakapohakikisha ndugu yako anapata hukumu inayomstahili. Ingia katika mikono ya serikali, amekamatwa, ameshikishwa adabu, ndio labda mtapata msamaha wangu. Vinginevyo
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena, ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu.
Sitaki, niache, niache, nimekwambia niache, niache. Niache, sitaki. Zumba, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Kwanza nimekustahimilia. Umenioa kwa 550 mimi. Wakulole 550 mimi, lakini yote mimi nimesema sawa. Na nimekufanya kama mume wangu na kukupa heshima zote. Unaninyanyasa, unanidhalilisha, lakini bado nastahimili. Umeona haitoshi. Unaenda kuchukua mwanamke mwingine kwa maisha gani hasa ulikopo nayo wewe?
Kiukweli hapana Zumba. Mimi nipe tu talaka yangu.
Sasa kwa hiyo unatoka ndani unakuja nje hapo unaenda unabwaka bwaka tu kama mbwa unaongea ongea tu. Sasa ili mradi wagee faida majirani au vipi? Kwani ulishinda nini kukaa ndani tukazungumza ndani na tukaelewana ndani? Mpaka utoke nje uanze kuongea ongea tu unabwaka bwaka ovyo. Okay, poa basi. Mimi hilo jambo lako naweza nikalifanyia kazi. Alafu nitajua sasa kama nikupe talaka wewe au nimwache yule mwanamke. Hiyo kazi niachie mimi, najua nafanyaje.
Ukinipa talaka mimi ndio itapendeza kwa sababu nimechoka.
Ingia ndani basi. Ingia ndani bwana.
Nkolea nkolea, sizipati tena, nimemzoea zoea, simuoni tena. Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda.
Kazi iliyonipa imeenda vizuri, lakini pia kazi ni ngumu. Jamaa anaonekana anatumia sana mabavu, lakini pia anaonekana ananipenda sana. Hivi unajua ananipenda? Yaani ananipenda kweli,
Megi, mpaka nimekupa hii kazi nimekuamini kwa asilimia kubwa sana. Alafu wewe ni msomi, una vitu kichwani, unaelewa, wewe ni mjanja. Unajua asilimia kubwa sana watoto wa Arusha wanakuwaga wajanja. Mimi sijaona hofu yako. Kila hatua wewe unayokanyaga, mimi nipo nyuma yako. Chochote kinachotokea, basi mimi nipo nyuma yako. Hakitoweza kukuta kitu chochote kile mbele yangu. Kwa hiyo wala usijali, wewe kamilisha hii kazi, sawa? Na hiyo hatua ambayo yeye anakupenda sana ni hatua nzuri sana ambayo mimi nilikuwa nahitaji. Yule ni mtoto mdogo sana, kwa hiyo hawezi kuniumiza mimi kichwa, wala haina haja sijui nichukue mapanga, sijui nichukue silaha kwenda kumfanyia vitu vibaya. Yaani nampiga kwa elimu tu.
ila anahofia asije akagundua alafu mission haijakamilika.
Megi, nitakulinda hata ukiwa uvunguni, usihofie kitu chochote, sawa?
Bado sijamuona bondia wa mapenzi, maana wengi wakipenda wanalia.
Nilikuahidi nitaifanya kazi yako kwa uadilifu na nimetekeleza. Yule mwanaume amenipa kila kitu. Naomba ukampe dada yako.
Chozi la dondoka, siamini umeondoka, umeme
Ila naomba uzingatie, mimi naondoka lakini nitarudi.
Sawa, nashukuru sana, lakini pia niwie radhi kwa sababu nilikuingiza katika mchezo mbaya sana, na hii kazi najua ilikuwa ngumu sana, lakini pia nashukuru sana kwa kuikamilisha kazi yangu. Nikutakie safari njema huko unakokwenda, naamini siku yoyote tutaonana tena. Kwa sasa sikwambii nitakulipa nini, lakini mimi naamini malipo yangu utakuja kuyaona baadaye. Asante sana.
Sawa. Haya, kwa heri.
Asante.
sijazoea, sijazoea, sijazoea. Oh, oh, oh.
Oi, odi.
Nakuja.
Oi, niaje?
Sikia. Naomba uniitie Matilda.
Matilda yupo hapa.
Hayupo, ameenda wapi?
Katoka na katoka na wiki hapa yupo.
Ah, okay. Kwa hiyo okay, iko hivi. Amesafiri, ameenda wapi? Hiyo sio kesi sana. Sikia. Kuna hati zangu za nyumba, viwanja, mashamba. Nimeweza kumpa Matilda. Kwa hiyo tafadhali naomba uingie ndani uweze kunipatia. Nichukue hati zangu.
Nakuonea huruma sana. Lakini hati hakuna, kaondoka nazo. Alafu mashamba yote kauza. Kipi ambacho hujaelewa?
Unasema? Ndio hivyo. Nyie naanza kuona jela inawaita. Mnauza vitu vyangu mimi. Mimi sijampa vyote. Mimi nimempa, nimemkabidhisha mpenzi wangu, nimempa. Mnauza. Jela inawaita. Tafadhali nakuomba taratibu. Ingia ndani, nenda kanichukulie vitu vyangu. Unipe hati zangu zile, unipe niweze kuondoka zangu.
Da! Yaani mwanangu kwa maisha sasa hivi ninaoishi, mtu akiniambia jela, da, yani naona si nikwambie yani naona da, kwa sababu sister yangu kabisa ipo kwenye sheria. Wewe utaniambia mimi mambo gani nitakuelewa, wewe utanichanganya akili. Alafu sister yangu unajua ushamtumia sana mpaka kitambe kimetoka hivyo, ushabweda sana deka hii. Alafu vipi sasa? Si uflash tu hivyo vitu ulivyompa au?
Hivi unajua unaniletea mieyusho bro. Unajua mimi nimevurugwa, siko sawa. Ukiniambia habari kwamba hati zangu zimeibiwa, sijui vitu vyangu havipo, sijui. Nakuomba tafadhali. Nakuomba sana kaka. Bro, yani ukiniambia sijui hati zangu, sijui vitu vimeuzwa mashamba, sijui vitu gani sikuelewi, kaondoka. Kaondoka sawa kwa sababu anaweza kama ameondoka, lakini sio vitu vyangu kuchukuliwa.
Sasa kwa hiyo inamaanisha kimbio lako wewe kufunga, au sio?
Nitawaweka ndani ndugu yangu. Kama hamnijui nitawaweka ndani.
Kama nilivyokuambia, dadangu mwanasheria na vimba. Nenda.
Wewe nenda kwenye vyombo vya sheria huko kashtaki.
Sema mapenzi subira, wapo wapi? Mapenzi yamegeuka mpira.
Bana wewe
Oh, sina mali, sijakamilika.
bana. Eba.
Oh, anataka gari. Sema mapenzi subira, wapo wapi?
Saizi. Salama. Kusema ukweli mwenyekiti, yule mke wangu yule, sio yule ambao tulikuja naye ile siku, mchepuko amechukua kila kitu, kila kitu. Nachojiuliza, inawezekanaje kuchukua kila kitu? Kwa nini anakuwa mbinafsi mwenyekiti? Tafadhali, hakuna siku ambayo nakuhitaji kwenye maisha yangu kama leo. Naomba unisaidie mwenyekiti wangu.
Oh. Sawa sawa. Kumbe umemhonga malaya. Umempatia mashamba na hati na mashamba na pesa.
Ehe, hapo unataka kwenda sawa, lakini sasa pia sio sawa kwa sababu vile ni vyangu mimi na yeye. Yaani yeye amekuwa mbinafsi kwa sababu sijampa vitu vyote. Hicho ndo kitu ambacho kiukweli kinanichanganya mwenyekiti. Ehe, unaona? Sasa nimempa hati, nimempa pesa na nyumba. Nani viwanja kule kule. Mwenyekiti, naomba unisaidie sana.
Sawa, sasa labda nikwambie kitu Bwana Tanda. Katika jambo ambalo mimi mwenyekiti na kabineti yangu yote ya kijiji hiki, moja ya miko ya kazi yangu ni kuingilia mahusiano ya watu. Haturuhusiwi kabisa mahusiano ya watu na masuala ya kidini ni mwiko. Kwa hiyo hilo jambo wewe nenda kalimalize tu na huyo mpenzi wako, mwangalie jinsi mlivyopeana, basi ndio jinsi mtakavyorudishiana. Sawa ndugu yangu?
Zangu.
Sasa usiseme mengi, labda nikwambie kifupi. Leo jioni tuna kikao sisi cha baraza. Tutashughulikia jambo la migogoro ya viwanja. Na kesho ni Jumamosi.
Kwa hiyo watu wataenda shamba, lakini tutakuwa tunaenda kitongoji kile cha Kashoko. Kuna migogoro kule imeibuka toka juzi ya wakulima na wafugaji. Ng'ombe zinakula mazao yao. Kwa hiyo tuna shughuli nyingi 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 za kimaendeleo za kutatua kuliko haya masuala yako ya wewe na mpenzi wako. Wewe hilo jambo nenda kamalize tu ndugu yangu. Na nakumbuka uliwahi kuniambia kwamba serikali ina mambo mengi ya kufanya. Moja ya hayo ndo nimefuata ushauri wako. Niache kwanza nikashughulikia hilo.
Mwenyekiti, ukifanya mpango nikapata mashamba yangu, nikapata pesa zangu kutoka kwa yule malaya, ninakuhakikishia pesa mimi nitakupa.
Usinitangazie rushwa. Au unataka kwamba nikusuluhishe na yule ili na yeye nimchukue? Maana huyo wa kwanza uliniambia kwamba nataka umpe talaka ili mimi nimuoe. Sio kunitolea kashfa bwana. Hiyo pesa ni ya kwako. Mimi nilichaguliwa na wananchi wangu kwa imani na wanajua kabisa mimi ni mwadilifu. Hilo jambo bwana wewe kalitatue na shughuli zangu za kufanya. Hata mimi nikachote maji, wewe nenda kwa huyo.
Mwenyekiti nisamehe. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Wapo wapi? Mapenzi yamegeuka mpira. Oh, sina mali, sijakamilika. Oh, anataka gari.
Ah, shemeji.
Shemeji? Shemeji yako kwa nani mimi?
Sasa unataka kujisaulisha nini? Hauna nasejua kwamba Zumba wewe ni shemeji yetu kwa Zumba.
Naomba tuheshimiane. Iwe mwanzo na mwisho leo. Umenielewa?
Mimi nikuheshimu vipi yani? Sisi tunatambua kwamba kila mtu Zumba ameshaosha mazingira. Unataka kusemaje? Tulia wewe.
Tena unikome.
Iwe mwanzo na mwisho leo.
Ah, unataka.
Umefuata nini nyumbani kwetu?
Nimekufuata wewe mke wangu.
Mkeo? Nani mke wako? Eh? Yaani wewe leo hii unakuja hapa na kusema eti umemfuata mke wako. Ni nani mke wako kwenye hii nyumba? Ina maana umesahau yale yote uliyofanya juu yangu mimi, leo hii umeyasahau, si ndio? Vipigo, manyanyaso, mateso yote juu yangu na ni kwa sababu yako. Alafu unakuja mke wangu nimekufuata. Hapa hakuna mke wako.
Najua unavyojisikia moyoni mwako, lakini tafadhali naomba.
Sina muda wa kukusikiliza. Sijui unanielewa. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Semeni. Msikilize anachotaka kuongea.
Leta nkolea nkolea, sizipati tena, nimemzoea
Semeni, kuna wakati nauchukia mimi mwenyewe moyo wangu, kwa nini nilikufanyia yote haya. Naomba nikwambie kitu kimoja. Niko hapa kuomba msamaha na nakiri kabisa nimekukosea sana. Naomba unisamehe mke wangu. Tafadhali naomba turudi nyumbani tukaishi maisha yetu kama zamani. Kupenda. Nimejifunza vitu vingi sana huko nilipotoka. Mapito yote ambayo nimepitia yamenionyesha mwanamke wangu wewe ndio sahihi kwenye maisha yangu. Nakupenda, nakuhitaji, sihitaji kukupoteza kwenye maisha yangu. Tafadhali naomba uweze kunisamehe.
Tanda, mimi nilishakusamehe, lakini
Kurudiana tena na wewe ni kitu ambacho hakitakuja kuwezekana katika maisha yangu. Siwezi kufanya hivyo vitu kamwe. Nimeshatosheka. Umeninyanyasa vya kutosha. Umenipiga vya kutosha. Ni nini unahitaji tena kutoka kwangu? Unahitaji kwenda kutoa uhai wangu? Unahitaji ndugu zangu wakose dada, si ndio? Kaka, siwezi.
Unajua mimi babangu hakuwahi kumpiga mamangu hata siku moja. Na ninakumbuka wasia baba aliniambia kwamba nisije nikajaribu kunyanyua mkono wangu nikampiga mtoto wa kike. Ninachokuamini mimi, mwanamke ni kiumbe dhaifu sana. Mwanaume yoyote ambaye anampiga mtoto wa kike huwa anamchukulia ni mtu mmoja ambaye wa ajabu sana. Umenikosea sana na umemkosea sana dada yangu. Wewe ndo mwanaume ambaye unasababisha wanaume wote tuonekane wajinga katika hii dunia. Ila yote kwa yote, mimi sitaki nikulaumu sana, kwa sababu wewe ni binadamu ambaye unakosea pia. Semeni dada yangu, nakupenda sana na sihitaji upate matatizo katika maisha yako. Ila sisi binadamu tunakosea. Mimi nina makosa yangu kwenu au kwako. Hata wewe huenda ukawa na makosa yako kwa mumeo. Huyu bado hajakuacha. Ingawa kwa mtazamo hivi mtu anaweza kaniona mimi muhuni, lakini ni mtu mmoja ambaye anaheshimu sana ndoa za watu pia. Naheshimu sana mahusiano ya mtu. Kama ameamua kuja kuomba msamaha kwa sababu ya binadamu amekosea, basi hauna budi kumsamehe. Msamehe. Atakaporudia tena, mimi najua nitafanya nini.
Kaka, upo tayari kuniingiza kwenye shimo la moto kwa mara nyingine?
Semeni, mimi ndo nimesema rudi kwa mumeo.
Shemeji, naomba nikuahidi, mimi sitoruhusu tena kumuona mke wangu machozi yakimtoka, siwezi. Na mimi nikuahidi kwamba nitampenda.
Mama, mimi naamini tumeshamaliza kila kitu. Kikubwa wewe chukua mkeo, nenda naye. Hayo ambayo unaniahidi sasa hivi, tukisema tuanze kuahidiana vitu gani ambavyo tunaenda kutendeana hapo mbele, inaweza ikaja ikaleta shida. Kwa hiyo wewe kachukue kila kilicho chako uende kwa mumeo.